Yaani shoga yangu wewe hata umekuja. Yaani hapa nilikuwa naanza nitoe miguu yangu nifuate huko nyumbani kwako.
Wewe tena mzee wa ubuyu, basi hapo utakuwa kuna ubuyu hapa. Si ubuyu wa design gani? Si wa pilipili, si vito, ah nipe.
Yaani ndugu yangu hata ungekuwa ni ubuyu. Si nimeota mume wangu ananiua. Dada, mume wangu kaniua na kitu kizito. Isitoshe sasa, nimekutana na maiti hizi ndani ya iko chumba.
Tatu.
Afu hata sijui ni nyumba gani.
Nitokesa tunaelekeza hapo, mume wangu kaota hivyo hivyo kama anavyonihadithia wewe. Ila sasa sijui ni ndoto. Ni huyo huyo mume wako.
Kama uta mume wangu mimi tena?
Eh. Lakini mimi nahisi hizo ni ndoto tu.
Sielewi mpaka kichwa kinaniuma. Sija kumwambia mume wangu mabaya na sijamwambia mpaka dakika hii.
Shoga yangu. Hizo ni ndoto, acha kukaa na mawazo shoga yangu. Umeelewa eh? Kwa sababu ya mawazo tu, kwa sababu matukio yanatokea mengi mengi ndio hivyo tena. Sawa? Sasa shoga yangu, mimi hapa nimepita tu nikusalimie shoga yangu. Naenda zangu nyumbani kwa sababu yule mzee yuko nyumbani hata sijampikia. Kocha nikampikie, sawa?
Basi sawa ndugu yangu. Tuko pamoja. Ah, ndugu yangu, sasa tufueka watu wa mchezo maana.
Hey, shoga yangu sija hiyo ndo la kwanza.
Maana jumba yetu nuksi.
Ah bwana, msalimie shemeji.
Naomba Mungu tu asijakatekwa kwanza mpaka ndege langu ya mchezo.
Ah bwana.
Unajua, nakumbuka kipindi hicho nimekutongoza, mapenzi yetu yalivyokuwa juu kabisa. Ulikuwa unapenda kunichumu, unanichumu huku, unanichumu huku, busu lako likatoboa shavu, nikaenda India kushonwa.
Wewe tena. Uishiwi kila siku una jipya. Ehe, mume wangu nimekumbuka. Unakumbuka ile ndoto unahadithia siku ile?
Ah, nakumbuka ile ndoto, siwezi kuisahau katika maisha yangu.
Basi nimeenda kwa mke wake Sungo naye kanihadisia vile vile kama ulivyoota wewe. Tena anaambiwa alipigwa lungu la kichwa na huyo mume wake.
Awi awa awi awa we, hii yamekuwa hayo. Haya, yale maneno yanayosemwa, ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Kwa hiyo bwana yule inaonekana kabisa anataka kumuua mkewe na ana dhamira hilo. Kwa hiyo natakiwa tumuokoe yule mkewe asimuue, yaani kabisa, kwa sababu nakwambia muuaji Sungo, kwa sababu mimi na makalama mwenzio, nina majini kwetu sisi waganga, yaani watu wote sisi waganga, kwanza sijui ba mdogo ba mkubwa, wote waganga katika familia yetu, hajabakia mtu, sawa? Kwa hiyo natakiwa tumuokoe yule mkewe asimuue, yaani kabisa.
Wewe umekuwa unachekesha. Yaani uende tena ukamwambie yule mke wake, wewe unaendaje kumwambia?
Sasa sikiliza, katika ile nyimbo ile ya zamani inaimbwa, Masudi amekuwa mtu mbaya, ukikutana naye mpitie mbali. Kuanzia leo sasa, mama mke wangu, ile nyimbo ile inamaanisha kama yeye Sungo. Kwa hiyo ukutana na Sungo, miguu yake ina mitege hivi akitembeaga, unamjua mwenyewe. Sasa we mpite tobo katikati ya nyonga, kimbia. Ukizubaa huo mwenyaka utauongeza, utakuwa mlango wa jela. Tumeelewana?
Sawa.
Umenisikia? Sasa sikiliza, natega ambush.
Nimekusikia mume wangu.
Najipaka kamba freji kama komando, nalanda mtaani, akija namkamata na mnyonya damu.
Haya.
Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti.
Wewe karibu.
Siwezi kukaa kwa sababu na safari kidogo naelekea huko.
Wapi tena?
Ila nahitaji kukuambia kitu kimoja. Mwambie yule dogo Saidi. Narudia, mwambie yule dogo Saidi. Nitampiga wembe wa uso. Tena nyembe nyingi nyingi kishenzi yani. Sitaki anifuatilie katika maisha yangu.
Tayari kumekucha. Yaani tayari kasha masuala ya ndoto yale kashayawakilisha mtaani.
Yaani ndoto yake yeye anawaaminisha watu mimi ni mbaya. Eh? Yaani kwamba mimi nikikuota wewe nisambaze mtaa mzima, nimemwota fulani, nimemwota fulani.
Sasa wewe Swaiba pale yule ungekuwa umeongea naye tu. Ungemweka chini wewe ukazungumza naye. Mbona simple tu, mtoto mdogo yule.
Sasa basi, sina muda wa kupoteza. Naomba mfikishie hizi taarifa. Dakika 5 kwangu ni nyingi. Nakutakia siku njema.
Sasa ndugu yangu, Swaiba. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Yaani watu wengine kujitafutia ugomvi kweli yani. Yaani kwa nini sura yenyewe unaiona hapa ninapozungumza hapa. Sura kwa mdau wote anaweza kutia nyembe. Sura yenyewe tu imekataa. Ukiangalia naye tu mwenyewe unaogopa. Yaani moyo unakuwa na wasiwasi. Yaani Saidi kutafuta ugomvi wa lazima. Mtu ashakwambia atakupiga nyembe za sura. Hilo ndo nimeambiwa mimi kama ndo mwenyewe muhusika. Hapa yenyewe moyo wote kupilika na kudunda dunda tu. Acha mimi niwahi kazini kwangu. Kwanza geti naye nimefunga. Maana wachelewe kwa Chinga pale unaona kwamba pamekaa poa, yani pamekaa shega, ni wakipaona macho kuyatoka namna hii. Hapa ibiwi mtu. Lango nimefunga vizuri.
Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna.
Kwanza njia nzima wewe unatembea peke yako. Kama unafikiri njia umejenga wewe peke yako. Njia hii sio peke yako, hadi wakina Chinga. Sisi tumeshakuwa makontawa watawala. Umu tukipita sisi tunavimba tu. Tunajitanua. Chinga boy.
Sikiliza nikwambia kitu. Sawa Chinga? Unielewe kitu kimoja. Wewe porojo ziko nyingi sana. Sasa nishajua mbinu yako. Wewe ona lolote, unataka kuniazima buku. Ndio maana michezo yote nishakujua, unataka kuniazima buku, hauna lolote.
Wewe kumbe mjinga eh. Kumbe mkumbavu wewe. Yaani una akili timamu kweli wewe. Yaani Chinga unaisha anaweza kukumba wewe buku. Kwanza ukimwona Chinga, Chinga afeli, wala hana mchongo wa kumumba mtu buku. Nikombe buku una kitu gani? Mimi kila wakati niko kwenye bajaji hapa. Hapa sasa hivi ndo natoka kuamka. Naamka naenda kuamsha jombo. Sina habari ya kukuomba wewe buku. Acha shobo.
Sikiliza nikwambie kitu Chinga. Mimi nakujua vizuri, yani vile wewe. Wewe mwezi wa Ramadhani ulikuwa unakuja kwangu kudoa iftari. Tena hata azana hajaaziniwa. Wewe wa kwanza kufika pale. Mke wangu anatia tui katika iftari. Wewe ushafika. Na kujua Chinga wewe ni mlo. Wewe ni mlo wewe Chinga.
Yaani wewe usiongee chochote. Ule mwezi mtukufu. Umeelewa si? Kama mwezi mtukufu watu wanatoa sadaka. Wewe mwenyewe ukisema njoo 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 ule kwangu, kwani mimi ukija kwangu kula hapa nilikusema. Kwa kumbe wewe yakikukaa rohoni unayasema. Sasa ngoja nikupe ya kwako. Tulia. Tena utulizane.
Sikiliza Chinga. Wewe umekuja na gari la msaada kuja Bongo, sawa? Hauna cha kunieleza kitu chochote nikakuelewa. Never end behind. Sawa? Wazungu wanasema acha niondoke.
Kwanza utulie. Yaani utulie kwa makini hivi. Unisikilize. Kwanza Somo nchizi yule amesema hivi. Mambo yako ya kumfuatilia fuatilia na kumtangazia vibaya, kwanza yeye hapendi. Mwanangu sana. Tumeelewana? Wewe masuala ya kumsingizia kwamba yeye sio mtu nzuri, unanitangazia mpaka vijiweni. Yeye amesema hapendi. Kwanza mimi nikikuona nikupe taarifa. Unalo hilo Somo?
Awi awa awi awa awi awa awi awa.
Achi? Achi?
Sikiliza, kitu ambacho sikiogopi kama kutishwatishwa na ule mchizi, sawa? Wewe unasema mchizi, sio mchizi, sikavurugiwa akili, sawa? Ngoja nikwambie kitu. Kama amekutuma mimi siogopi kitu chochote. Ushahidi ninao. Tunaelewana? Asinitishe.
Kumbe mjinga. Kumbe mpumbavu. Yaani masuala ya ndoto ndio ushahidi unao. Ndoto. Kumbe wewe lofa.
Ndio, nimuona katika ndoto ananiburuza, ananipeleka vichakani. Asinitishe.
Kumbe mjinga. Kumbe mpumbavu. Yaani masuala ya ndoto ndio ushahidi unao. Ndoto.
Ndio, nimuona katika ndoto ananiburuza, ananipeleka vichakani. Sawa?
Wewe kumbe una wazimu. Yaani mimi sio kwamba amekutisha. Yaani ukweli mimi nakwambia ukweli. Wewe hapo masuala ya kunichonganisha chonganisha nchizi ule na washikaji wengine umeambiwa uache Somo. Maana wewe mdomo wako umechongota sema kama nduchuchunge vile.
Akitaka twende mahakamani, polisi, mimi niko mstari wa mbele. Natetea raia wasife kwa sababu bwana tabia yake mbaya kama mzee Kilingo. Wewe unielewe.
Yaani mimi nimekupa taarifa. Kama utaendelea kufanya mambo yako, mwenzako yule atakuja kukuzibua. Akikuzima mimi sitokutetea. Maana unajua kwamba kina Chinga sisi mpaka nikupeleke Liwale ukaenda kuchanjia chanjia kule madawa ili usionekane.
Sikiliza. Kamwambie vipi? Mimi sitishiki na kitu chochote. Wenzosha nilogaga wameenda kwa mganga, sawa? Kwenda kwa mganga ananipigia ramli, wakaambia jamaa kafa. Yaani katika dunia sipo na mtana wananiona, wananikimbia. Sawa? Mimi natisha.
Chimwene muongo wewe Somo, kumbe muongo kweli yani.
We.
Yaani kuna kunidanganya hapa hapa. Mimi mwenzako kwetu uganga ndo ulikotokea, uchawi ndo tulikoanzia. Ukisikia wakina Konde, Makonde boy, watoto wa Liwale ndo wakina sisi. Acha. Umbeo uache masuala ya kuchonganisha watu, uache Somo, nakwambia kutuli Somo.
Ah, kichoori sio kichoori. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi sitishiki, kamwambie. Aliyomtuma sio mtu mzuri, sawa? Mimi naondoka zangu, kamwambie. We, nenda zako we.
Kupelekana.
Alafu mwambie vipi? Mimi sitishiki na hawezi kunitisha. Silaha iko pale pale, wembe uko pale pale, kamwambie mimi kamanda wa Mbagala mzima, Rufiji unanijua, sawa?
Kwanza wewe nilichogundua wewe una akili. Yaani jambo la ndoto wewe ndo unalifanya kwenye ukweli.
Hii wewe mkuna nazi nini? Hubu tu.
Mwenyewe, yaani silali na deni. Nyo. Yaani kuniona kama mimi mjinga, yaani ukweli ndio nakwambia hivyo. Yaani ukae ukijua kwamba mambo nikifanya hayo sio mazuri. Wenzako wananungunika rohoni. Muone. Kikofia utasema kama kangomba vile. Nyumbani kwetu tunatumiaga nani upupu. Yaani kazi kusema maneno ya watu. Sisi ndo akina Chinga tuogopi. Ujumbe tunakufikishia kokote kule. Sura ile imekupa katafikiri ganda la ndimu.
Biashara haramu, biashara, biashara. Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu. Juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama furani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanye ni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaote Mabinti wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara, biashara haramu, biashara.
Halo? Tayari nimeshafika na nyumba nimeshapata. Ndio, kazi nitaianza sio muda mrefu. Aya, asante boss. Okay, asante, bye.
Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara.
Za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Saidi nimemkuta.
Hapana, sasa hivi hujamkuta, ametoka.
Ameenda wapi?
Nasikia anatoka kwenye matembezi yake ya kawaida kila siku.
Anaweza akarudi saa ngapi?
Muda wa kurudi sijui kwa sababu hana muda maalum.
Sawa. Sasa akirudi mwambie kuwa namtafuta.
Sawa, ila kama samahani, sijakujua wewe nani, maana sijawahi kukuona katika huu mtaa.
Ah, usiwe na mashaka na mimi. Wala usihofu kabisa. Siku nitakayokutana na mume wako ndio utanijua mimi ni nani.
Sawa.
Nikutakia siku njema.
Ah, sawa.
Jamani nalia, mwenzenu nalia.
Kama nilivyokuambia, kuna mtu ananifuatilia sana na ndoto yake inaaminisha sana watu. Mtaa mzima mimi sina amani na wala sina raha. Naishi kwa changamoto. Haya masuala yamefika mpaka katika familia yangu. Kwa hiyo nimekuita hapo kitu kimoja tu. Mimi naona bora niache hii kazi ama ni stop kwa muda kwanza mpaka ya mambo yapite. Pasipokuwa na hapo sitoweza kuishi kwa raha mtaani kwangu.
Unajua wewe ni mtu ambaye nakuamini sana. Alafu sikutarajia kabisa kama leo utaongea maneno ambayo yako chini ya kiwango kiasi hicho. Sisi ni wapambanaji. Ni watu ambao tunafanya kazi kiakinifu kabisa. Hivi wewe unadhani ni nani ambaye anaweza akajua kazi ambayo tunaifanya sisi? Unasubutu kuacha kazi ambayo inakufanya uishi, ule, lakini pia uendeshe familia yako na maisha yako mengine yaendelee. Umewaza nini? Hivi ni kweli kabisa inaingia akilini mwako kwamba ndoto ya mtu, ndoto tu ikufanya uache kazi? Why?
Ni sawa unachokizungumza kwa sahihi, lakini ndoto yake imezungumza ukweli. Umeelewa? Ndoto yake iko sahihi. Na ndio maana nikafikiria kufanya kitu kama hicho. Ndio maana nikafikiria ni bora ni stop kwanza kwa kazi, alafu nitaendelea baadaye.
Acha mawazo potofu. Hiyo ni ndoto tu ambayo haiwezi kubadilisha ukweli wowote ule kwenye maisha yetu. Hebu fikiria upya kwanza hicho ambacho unachokiwaza.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Tuendelee kufanya kazi.
Unajua maisha haya yana mambo mengi sana. Yana siri nyingi sana. Kwa hiyo kama ukiwa mwoga, ukiwa na hofu, hakika maisha mazuri utasikia kwa jirani tu ama hata kwenye taarifa ya habari. Hayo ndo maisha ya mwanaume. Unataka usiogope, tunataka kupambana. Sasa Kwa sababu sisi tuko nje ya muda na tayari umeshakubali kwamba tunaendelea na kazi. Ndugu yangu, unajua ulikuwa unataka kunipa mawazo mengi sana. Nianze kufikiria tena. Tutampata wapi mtu mwaminifu ambaye tunaweza tukafanya kazi kiakinifu kama wewe? Mandhari umekubali. Hiyo ni sawa. Na hayo ndo maisha ya kiume. Mwanaume hutakiwi kuogopa maisha kabisa. Unaelewa vizuri? Kuna dili liko mezani. Kuna mzigo unahitajika. Kwa hiyo inabidi upatikane haraka iwezekanavyo. Kuna pesa nyingi sana na nadhani nitakuongezea dau. Utakula mara mbili yanavyokulipa.
Wala usijali. Nitafanya kazi zangu kwa uhakika zaidi.
Zenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na
Mume wangu, hivi unafanya kazi gani mume wangu?
Kazi za kawaida tu za maisha yetu sisi tusiosoma, ambaye akasema ni harakati za mtu mweusi.
Sawa mume wangu, lakini tambua unapoondoka nyumbani unaniacha na mawazo mwenzio, au unaniacha mimi katika hali gani unafikiri? Sasa mtu unaondoka nyumbani bila hata kuaga, eh? Kazi unafanya mume wangu sijui, nakula vizuri, nalala pazuri, lakini mume wangu, yani kazi unafanya kwa nini mke wako nisijue kwa nini?
Wanatakiwa utambue kitu kimoja. Unajua sisi tusiokuwa na elimu ama tusiosoma hatuna kazi maalum. Unatoka asubuhi ukaenda kijiweni, ukipata dili na kupiga dili, ukikosa dili unatulia. Na ndio maana sina muda wa kurudi, muda maalum wa kurudi nyumbani. Ni bora ningekuwa na kazi maalum nikwambia kwamba mimi sasa hivi nafanya kazi sehemu fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo unajua kabisa natoka asubuhi naenda ofisini. Lakini naweza nikasema natoka asubuhi na kijiweni. Kwa hiyo kubwa utakuwa nyumbani asubuhi ule, mchana ule. Na hii sababu ulikuwa umenielewa.
Sawa mume wangu, lakini kujua mume wangu unapotoka nyumbani asubuhi unaniacha na mawazo sana.
Basi kuanzia kesho nitakwambia sasa natoka nafanya kazi fulani sehemu fulani.
Bora kidogo nakuwa na afueni, lakini nachoka. Leo ndio mama kunitoa leo. Eh?
Kawaida.
Yaani mume wangu kila siku la kweli hata nyumbani.
pata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara.
Mume wangu,
Eh?
mbona siku hizi sikuelewi maana upo upo tu. Hauendi kazini wala uendi kutembea, shida nini kwani?
Wewe vipi kwani? Eh? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi siwezi kwenda kazini. Namuogopa muuaji. Sawa? Wewe uko nchi gani?
Asema unione kama nipo hapa Tanzania tupo wote.
Sasa kwa nini unaniuliza maswali ya makusudi? Sikiliza. Mimi siwezi kwenda kazini kwa sababu namuogopa muuaji. Tunaelewana?
Wewe siku hizi umeniambia muuaji hajakuona wewe. Leo unaniambia muuaji atakukamata na kukamata wakati hajakuona. Kwanza unamjua?
Hivi mnamuelewa huyu? Sikiliza nikwambie kitu. Nimekwambia nilikosa kosa na gongo, unakumbuka? Nikataka kuondoka mimi. Utete, sawa? Ukanilambalamba kama nyoka chato kameza atakumeza mtu, nimekubali. Leo unanishawishi tena, unanichekea? Mimi sikutaka kucheka. Sawa? Ukanishawishi nimekubali. Sawa? Nimelala. Kulala nimeota jamaa ananivuta miguu. Alafu sura na niliiona kabisa. Huyu ni Sungwe, atakuwa ni Sungwe kwa sababu mimi na makalama, ni macho uganga kutoka Utete kwa bibi, sawa? Mimi na makalama yangu, mimi kwanza ni mganga na majini 12, sawa? Na majini mengine yanakuja kesho kujiunga na mimi. Tumeelewana? Huyu atakuwa Sungwe kwa sababu ndoto siku zote nasema ukweli.
Kwanza ndoto ni kitu ambacho kitatokea au hautakiona milele.
We, mimi na mizimu. Sawa? Na mizimu kina Ngulangwa. Tumeelewana? Wamenionyesha kabisa ni yeye. Nijiazali naye. Sawa? Tumeelewana? Mimi kazini siendi, tutakaa humu ndani.
Wewe kwa sababu sema tu unakaa unamfikiria sana ndio maana unamuota. Wewe unaweka gani kama ni Sungwe?
We, utashinda na njaa hivyo hivyo, unatikala. Sawa?
Una lolote wewe mvivu tu kwenda kazini basi. Sio vitu, sio vingine. Hivyo vingine vyote visingizio.
Mimi siendi kazini. Sawa? Hapana, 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 hapana.
We
Siendi.
utaenda, utaenda.
Siendi. Siendi nakwambia.
Sikiza nikwambie, kama hutaki kwenda kazini, imetembele yako mimi siri na utakula mwenyewe hivi kila siku utakapo kwa matembele hadi lini? Tusibadilishe mboga zingine.
Siendi, siendi, siendi.
Utaenda.
Sasa sikiliza, naenda zangu kulala. Siendi kazini.
Mwanaume mzima unaogopa mwanaume mwenzio yulo. Una haya, nendaga.
Loanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho
Samahani dada, habari yako?
Safi, habari.
Salama. Samahani tena. Nilikuwa naulizia kwa dada mmoja anaitwa Tatu.
Alikuelekeza nakaa mitaa hii?
Alikuwa anakaa maeneo haya lakini kwa bahati mbaya nimesahau kidogo njia.
Au mume Saidi?
Yupoje wewe Saidi?
Mwembamba hivi mweupe.
Ndio.
Basi hata sio mbali sana, ushafika. Ni mitaa hii.
Kwa wapi hapo?
Inaonekana we maeneo ni mgeni.
Ndio, mimi ni mgeni.
Basi hata sio mbali sana, ushafika. Ni mitaa hii.
Kwa wapi hapo?
Inaonekana we maeneo ni mgeni.
Ndio dada, mimi ni mgeni.
Basi sawa. Sio mbali kwake. Mitaa tu hii hapa hii kwenye bajaji zile kuna kona pale mbele ukiingia hivi, nenda kuulizia mbele kunaweza.
Napitia kwa kulia.
Unaingilia kulia.
Asante dada.
Haya.
zenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia.
We, lazima mimi niondoke. We, acha, acha, acha. We, nini?
Hivi mume wangu, tongea lini ukatoka na nguo hizi? Eh? Hata siku moja sijawahi kukuona na hizi nguo kwa umevaa. Kwanza niambie umezipata sehemu gani?
We, ngoja nikwambie kitu, sawa? Unipumu na unipumulie, sawa? Ngoja nikuelekeze. Mimi nimekuoa, hatujakuja kupangana pangana mavazi. Navaa kila kitu ninachotaka mimi au vazi ninalotaka mimi, sawa? Unipumu bibie, tumeelewana?
Sawa, sijakupangia mavazi na sikupangia mavazi. Ila haya mavazi mimi tongea unioe sijawahi kukuona nayo. Ndio maana nakuuliza leo umeyapata wapi?
Hi, we mweu nini? Ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ukijui katika maisha yako. Mimi nimelala, haya mavazi yamekuja wenyewe tu, sawa? Shanga shingoni, shanga kiunoni na hii nguo nyekundu. Mababu na mabibi huko Utete ndo wamezileta hizi ili kunikinga na huyo muuaji. Kwa taarifa yako, hapa muuaji anioni. Kwa taarifa yako, hata risasi haingii hapa mwilini mwangu, sawa? Hata bomu likipigwa mama linadunda, sawa? Acha niondoke sasa. Wewe nikifa wewe unalizika? Muuaji akinibambanya wewe unalizika? Eh? Akinibwila, akinibwila, eh? Uko laza nibwile, mimi siko laza nibwile, naondoka.
Yangu juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama furani, na ili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanye ni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection. Wanaotekwa ni mabinti.